Kilichokuwa kinajadiliwa na kinahojiwa zaidi mara baada ya wanachama kuhoji zile bilioni 38 ambazo kampuni ya Jayrutty imeweza kutoa, na ilikuwa ni rasmi kabisa, ushahidi ukiwemo kama ambavyo unaweza kuona. Hizo ilikuwa ni moja ya check ambayo klabu ya Simba imepokea bilioni 38 kutoka kwa kampuni ya Jayrutty inaongozwa na afisa mtendaji ambaye ni Joseph Rwesagila. Sasa katika utendaji ambao wanaamini kwamba huu ni wakati wa klabu ya Simba sasa kuonyesha makali na kuonyesha kabisa kwamba wako sambamba kupambana na klabu ya Simba mpaka iweze kufikia malengo ya kuchukua kombe la klabu bingwa kwa msimu unaokuja. Sasa katika swala na katika mjadala uliopo ni kwamba bilioni 38 zilizoweza kutolewa na kampuni ya Jayrutty zitafanya nini na zinagawanyika kwa upande gani? Yaani baadhi ya wanachama wanachotaka kufahamu na wanachotaka kujua ni kwamba mgawanyo wa pesa ambazo klabu ya Simba imeweza kupokea ni mgawanyo wa design gani na pesa hizo zinaenda wapi na katika mambo gani? Kwa sababu kama ni swala la uwanja, nafikiri iliwekwa wazi katika mkataba na katika makubaliano ya yeye mwenyewe Joseph Rwesagila ni kwamba hiyo nafikiri ni moja kati ya vipengele ambavyo wao wenyewe waliweza kujifunga kwamba watahusika wao wenyewe. Ukiachana bilioni 38 walizozitoa, hizo haziingiliani na swala la uwanja wala swala lolote ambalo litakuwa linahusika kwenye mambo ya jezi ama maswala ya usajili. Kwa hiyo ni lazima mashabiki na ni lazima pia wanachama wahoji bilioni 38 ambazo klabu ya Simba imeweza kupokea ziko wapi na zinaenda wapi. Nafikiri ni moja ya mjadala ambao sasa hivi umeendelea kuwemo, na hata kuna baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuzisikia kwa semaji la klabu ya Simba akidai kwamba tarehe hizi za karibuni huenda kukawa na kikao kingine ambacho kitakuwa kitazungumza masuala ambayo bado imekuwa ni katika ukereketa wa baadhi ya wanachama kuhoji kuhusiana na pesa ambazo zimeshakabidhiwa na kampuni ya Jayrutty, lakini pia bado hawajafahamu matumizi ya pesa hizo zitakuwa ni katika kufanya kitu gani, kwa sababu kama ni ishu ya usajili wanaamini kabisa kwamba katika bilioni 38 ukiachana na shughuli za uendeshaji wa klabu ya Simba, yani mfano uweke bilioni 8 za uendeshaji wa klabu ya Simba, lakini kama ni kuhusu ishu ya usajili, manake klabu ya Simba inaweza ikafanya usajili bora hapa Tanzania kuwahi kutokea. Yani katika bilioni 38, yani nafikiri ni akili nyepesi sana ambayo inabidi klabu ya Simba watumie, na ndio maana pia kwa sababu kumekuwa na vikao vingi vya siri kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba, na watu wamekuwa na hofu sana wakiona kwamba isije ikawa pesa ambazo zimeweza kuingizwa kwenye akaunti ya klabu ya Simba mwekezaji Mo Dewji akawa anataka kuzipiga panga, na ndo maana pia watu wamekuwa wakitaka kujua mwanzo mpaka mwisho wa hizi bilioni 38 tena kwa document. Yani wanachotaka kukifahamu ni kwamba pesa hizi zitatumika vipi kuanzia msimu unaokuja, yani kuanzia gharama zozote. Wanachokihitaji wanachama ni kwamba wanataka data information kwa kupitia document ambazo zitatolewa vizuri. Bilioni 38 zinaenda wapi, zitafanya nini? Na kuhusu ishu ya usajili, basi inabidi taarifa zote ziwekwe wazi tena kila mwanachama, lakini pia na viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia wakiweza kuongozwa na wenyekiti wa bodi na hata pia mwenyekiti wa klabu, ni lazima dokumenti aweze kuwa nazo, ili mradi pia pindi inapotokea katika vile vikao vya wanachama inakuwa ni rahisi kuweza kujadili na kuweza kutoa taarifa kwamba labda pesa hizo ziliweza kwenda katika uzalishaji wa jezi zaidi ama uboreshaji wa jezi ama pia katika jambo lolote, kwa sababu katika kikao cha mwisho ambacho kiliweza kujadili kulikuwa na masuala mengi ikiwemo swala zima la matumizi ya pesa ambazo tayari zimeshatoka kwa kampuni ya Jayrutty, lakini pia ilikuwa ni kuhusiana pia na sakata pia la kutengeneza jezi mpya ambazo zitakuwa na ubora kwa msimu unaokuja. Na katika mjadala mwingine Ilikuwa ni kuhusu mjadala wa wachezaji wanaoondoka na kuleta wachezaji wengine ambao watakuwa na quality ya hali ya juu. Kwa hiyo kulikuwa na mijadala mitatu katika kikao cha mwisho kilichoweza kuzungumzwa na klabu ya Simba. La kwanza ilikuwa ni kuhusu pesa ambazo zimeshatolewa na kampuni ya Jayrutty bilioni 38 zinaenda wapi na pia zitafanya nini, na inabidi pia taarifa hizo ziweze kuwekwa wazi ili mradi pia wananchi lakini pia na hata moja ya wanachama waweze kutambua kwamba pesa hizo zimetumika vipi. Na mjadala wa pili ilikuwa ni kuhusu swala zima la jezi ambazo zitakuwa tayari zipo kwa kupitia uzalishaji wa kampuni ya Jayrutty ambayo iko sambamba kusimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uzalishaji wa kampuni ambayo nafikiri wao kama wao watakuwa wapo katika uwekezaji wa utengenezaji wa jezi kuanzia designing ya jezi lakini pia mpaka usambazaji. Nafikiri kampuni ya Jayrutty yenyewe ndio itakuwa ikihusika na vifaa vyote vya kimichezo vya klabu ya Simba. Na mjadala mwingine ambao pia uliweza kuzungumzwa ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la wachezaji wanaoondoka. Kama bilioni 38 zimeshatoka kutoka kwenye kampuni ya Jayrutty na kwenda kwenye klabu ya Simba, manake kitendo cha kuwaacha wachezaji hata zaidi ya sita klabu ya Simba kwa kupitia pesa ambazo tayari zipo katika mfuko, na imani kabisa kwamba wachezaji wanaweza wakaja hata wachezaji 10 wenye quality ya hali ya juu. Yani tufanye mfano kwamba wanakuja wachezaji 10 wa thamani ya bilioni moja moja, bado pesa inabakia. Yani katika zile bilioni 38 itoke bilioni 10, bado inabakia shilingi bilioni 28. Kwa hiyo hapa kama akifanya usajili ambao utakuwa haueleweki, yani hiyo inatosha kusema kwamba Simba watakuwa tayari wameshapigwa na mabosi ama matajiri wenyewe, pamoja na baadhi ya viongozi wa wanachama ambao pia wamekuwa kidete na karibu na viongozi. Kwa ni swala ambalo pia hivi sasa baadhi ya watu wamekuwa wako makini kutaka kuangalia Simba watafanya nini, tena mwekezaji Mo atafanya nini, kwa sababu kama ni pesa cheki imeshatoka kutoka kwa kampuni ya Jayrutty inaongozwa na afisa mtendaji ambaye ni Joseph Rwesagira. Kwa ni lazima wananchi na wanachama wote wana haki ya kuweza kuhoji pesa hizo zinaenda wapi. Kama ni wachezaji kufukuzwa na kuletwa wachezaji wengine, basi inabidi itambulike wamesajiliwa kwa gharama ya shilingi ngapi. Na kiuhalisia sidhani kama itakuwa ni rahisi kwamba aje mchezaji wa thamani ya bilioni 5. Nafikiri kumekuwa na ule ubaili unaoendelea katika hizi klabu, na hapo ndo tutajua ukweli uko wapi kuhusiana na pesa hizo zitakuwa zimeenda wapi ama zimetumika vipi. Kwa nafikiri ni mjadala ambao pia ningependa sana kukushirikisha msikilizaji na mdau ambaye uko sambamba na channel ya Hatuboi Media. Dondosha komenti zako, ushauri, maoni zaidi kupitia channel ya Hatuboi Media. Lakini hayo ndo aliyokuwa ameweza kujiri katika medari za kimichezo sambamba na sisi Hatuboi Media.